Bwana, juzi ni kwenye msiba wa mke wa Mrisho Mpoto, mmoja kati ya mashehe ambao tuliwaona mkiongoza mazishi yale ilikuwa ni SHEIKH FIRDAUS ambaye nipo naye hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia tulimuona Mrisho Mpoto akilalamika, akizungumza kwa namna ambavyo watu wanaandika mtandaoni.
Ndio. Allahu Akbar. Allah, Allah, ya Rab. E Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu jamani. E Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hakika huu ni mtihani. Hakika huu ni msiba. Ikiwa wewe mwanadamu ndugu yako anafiwa, alafu wewe huguswi na msiba, huguswi na kuondokewa kwa mtu. Ndugu mtazamaji unanitazama, ni katika makosa makubwa sana. Kuna mambo huwezi kuyadhihaki. Kuna mambo hayatakiwi kuleta maskhala. Kuna mambo hayatakiwi kuleta ushabiki. Kuna mambo hayatakiwi kuleta ni udini. Kuna mambo hayatakiwi kuleta usiasa. Kuna mambo hayatakiwi kuleta uwanachama. Nimehuzunika sana na nimestajabika sana kumuona mtu ana komenti matusi, kumuona mtu anafurahia kifo cha mke wake Mrisho Mpoto. Nami nilikuwepo katika mazishi hayo. Mwisho jana Alhamisi nilikwenda kuhitimisha kisomo pale. Ni mtihani mkubwa sana. Basi mtukaneni yeye huyo Mrisho Mpoto kama amewakosea, sio kumtukana mke wake. Mnakosea Watanzania, wapi tunaelekea? Hii ni aibu, sio mila na desturi zetu sisi Watanzania, namna tulivyolelewa na Mwalimu Nyerere na wazee wetu waliokwisha tangulia, wametulea kupendana sisi Watanzania. Ni ajabu wewe pua zako zimetizama chini, unafurahia msiba wa mtu. Hata mimi kama ninabifu na wewe katika swala la msiba, bifu pembeni, nitashiriki msiba. Tuna mapungufu yetu katika ya binadamu, katika msiba nitakuwepo. Wewe unafuga ndevu, mimi sifugi ndevu. Wewe Chadema, mimi CCM. Wewe Kafu, wewe TC Wazalendo. Katika msiba tutaweka udini pembeni, tutaweka usiasa pembeni. Msiba brother unauma, na katika misiba yenye kuma ni msiba wa kuondokewa na mke. Wanaoyafanya haya, na nikwambie mimi binafsi huwa sijibugi comment. Nikwambie, huwezi ukawafurahisha watu wote. Yani kuna jitu, kuna mtu namna alivyoumbwa, namna alivyofugwa, kuna kulelewa na kufugwa. Huwezi ukawa umelelewa katika maadili ya kicha Mungu ukatoa mdomo wako kuweza kubeza msiba. Msiba haubezwi, msiba hautukanwi, msiba hauchekwi. Ndio maana sisi Waislamu tunaposikia msiba tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Whatever you are, there is another life after this life. Walioyafanya haya hatuwaombei dua mbaya, ila hawajui walitendalo. Waombe msamaha, wakiomba msamaha Mwenyezi Mungu atawasamehe. Jamani, tusifanye hivyo. Mimi leo hata kama nakufa mchungaji, mimi naumia kwa kufa mchungaji. Akifa mtu achana kuwa mchungaji, akifa mtu ambaye hana dini kabisa, mimi naumia. Vipi akifa vipi mtu anaondokewa na mke wake, alafu mnaanza kuleta udini, mnaanza kuleta usiasa, mnaanza kuleta UCCM, mnaanza kuleta ukafu, mnaanza kuleta nini, mnaanza kuleta oh. Tena mtu mwingine yuwasema huyu anakwenda katika misiba ya watu, leo limemfika. Allahu akbar, Allahu akbar. Jamani, elewa, kuna watu mashughuli walikuwepo katika dunia hii, kuna majabari marais walikuwepo, lakini Allah akawachukua. Mauti yanatisha, mauti yanakuja ghafla. Annas linnas, mtu na watu. Kaburi la mtu huchimbwa na mtu, halichimbwi na mbwa. Fanya unavyofanya. Kwa hiyo asishughulike kuwajibu watu, asishughulike wala asiumie. Watu ndivyo walivyo. Yani kuna jitu, yani toka asubuhi likiamka mpaka jioni linatukana matusi 1000. Siku hiyo limekaa vizuri. Siku ambayo limekaa vibaya litapiga 1,000,000. Tupendane, tushirikiane, tuhurumiane. Muislamu amzike Mkristo na Mkristo amzike, tupendane. Hizo ndizo mila zetu na desturi zetu sisi wa Tanzania. Tupendane. Naomba uchukue hili. Mtu ambaye hajawahi kukusemea swala zuri popote hawezi kukuambia zuri langu, ila atakwambia mabaya. Mimi jamani sina mazuri
Unayo.
haya ya nini? Mwenyezi Mungu amjalie Mrisho Mpoto, rafiki yangu, brother wangu, mtu wangu wa karibu sana yule, ampe subra ndani ya kipindi kigumu na watoto wake awape subra. Lakini pia naipongeza serikali ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, imetoa mchango mkubwa katika msiba ule, msiba. Lakini pia nimpongeze, nilikuwa katika msiba ule, nilimuona mnamuita sijui IGP, Kamanda Mlilo akisoma Qur'ani pale.
Mlilo.
Amesoma Qur'ani kwamba hakiki ya mwanadamu, tafsiri ya maneno yale na mfasiria, hakiki ya mwanadamu yuko ndani ya hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya matendo yaliyokuwa mema, watawasau bilhaq, wakahusiana haki, watawasau bisabr, wakahusiana sabra, inna Allaha ma'a sabirina, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kuvuta subra. Subra inahitajika. Ukifiwa ukawa na subra, Mwenyezi Mungu hakutoi sehemu nzuri akakupeleka sehemu mbaya. Mungu hukutoa sehemu nzuri hukupeleka sehemu nzuri zaidi.
Unadhani kwa nini watu wengi wana tabia ya kuandika vitu vibaya hasa kwenye kipindi cha matatizo? Yaani mtu anapitia magumu, wanakwenda kuandika vitu ambavyo sivyo, kwamba wewe si umezoea kwenda sehemu fulani, haya sasa
Bato nakwambia kaka yangu, kuna mijitu imefugwa, kuna kulelewa na kufugwa, kuna kulelewa na kufugwa. Niamini nayokwambia, huwezi ukawa umelelewa, huwezi. Hawa hawana utu ndugu yangu, ukikosa utu unakuwa kama mnyama. Ndio maana leo kuna mashoga, kuna mabasha.
anapamwaga analia kabisa mtoto.
Allahu Akbar.
Kwambia hii sio haki, nitukaneni mimi
Mtukane ni yeye. Na mimi siwezi kukubali Sheikh. Mimi nikikosea wewe Bato, malizana na mimi. Usimalizane na mke wangu, usimalizane na mtoto wangu, usimalizane na familia yangu. Njoo kwangu. Njoo.
kwako.
Mimi kuna kipindi aliwahi kupigiwa mama yangu simu. Bana mtoto wako bwana Sharif Firdausi, oh yule mtoto bwana ameshindikana, oh sio amejiunga Freemason, Nikawaambia yani mama yangu siku yote mtu akikupigia simu kuhusu mimi, mwambie nitafute mimi. Nitafute mimi, nitafute mimi.
Mpigieni mwenyewe.
Na ndugu yangu, hakuna kitu kizuri kama mimi, hakuna mtu ninayependa kuchukua ushauri kama mimi. Ukinipa ushauri wa mtandaoni, siwezi kuchukua ushauri wako. Lakini ukinifuata blaza, mdogo wangu, hapo umekosea, fanya hivi, fanya mbili tatu, mimi nitakupongeza na zawadi nitakupa, sababu sisi tunaamini mkamilifu ni Allah. Alqamalu lillahi, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yeah.
Una kitu gani cha kumwambia sasa rafiki yako wa karibu Mrisho Mpoto kwa haya mambo ambayo amepitia, kufiwa na mke, lakini na yale ambayo yalikuwa yakiandikwa mabaya mitandaoni baada ya mke wake kufariki?
Msiba hauna udini, msiba hauna chama, msiba ni wa watu wote. Niwapongeze watu wote, niwashukuru watu wote waliokuwepo pale msibani. Jamani, msiba pale msibani kuna watu juu hawana chama. Pale msibani walikuja kuna watu hawana dini. Pale msibani uliona mpaka yule msanii yule anaitwa Masanja akatoa neno pale, akamwambia watu wamkubali Yesu. Kwa msibani pale.
Msibani.
Kwa kwamba msiba ni wa watu wote, msiba uchekwi, msiba udhalauliwi. Nimwambie kwamba kwa sababu yeye ana imani ya Kiislamu, maneno yanasema kwamba inna Allaha ma'a sabirin. Na wewe nakwambia kuwa mwenye kusubiri, kama yako ni yako.
Umeona post yako TikTok, umeona namna ulivyokuwa unazungumzia.
Yeah, nimechukizwa sana na swala lile. Ila mimi hawa siwafanyi. Unajua mimi ni mtu wa madua na madua yangu makali sana. Yaani ukiingia ndani ya kuna nini tunakupiga za kichwa. Lakini tumwambia hawajui watendalo. Wamwombe tu Mwenyezi Mungu msamaha, inshallah atawasamehe. Lakini wasema tuwafanyie dua hawa. Mikono haitaptap tena hiyo, sijui msiba, sijui nini nini, sijui nini, hata wanaokomi sijui no phone election. Dua zao zipo.
Kufiwa na mke sio mchezo.
Si mchezo, msiba mkubwa sana.
Mtu ambaye umezoea kulala naye, anakupikia, anakufanya kila siku kutoka huko nyumbani na
Lakini pia ngoja nikupe bato, ngoja nikupe hii, chukue kama ilivyo. Usije ukamhukumu mtu namna alivyo. Usije ukamhukumu, usimhukumu mtu kwa kiduku chake, kwa mlegezo wake, kwa matendo yake.
mtu.
Siri ya ucha Mungu ipo katika nafsi. Mungu akutizami katika sura yako, katika mavazi yako, katika jinsi yako, katika nyumba yako, katika biashara zako. Mungu anatizama katika moyo wako. Mrisho Mpoto namna ukimwona ni mtu wa dunia, lakini nyumba yake haipigwi mziki. Nyumba yake inasoma Qur'ani masaa 24. Ulikuwa unajua?
Sasa zile nyimbo zake pale ndani inakuwaje?
Hapigi nyumbani. Yaani nyumba yake ile ni mithili ya msikiti, ni zawia.
Nyumba ya Mpoto inalelewa na watoto mayatima, wako watoto mayatima tele pale. Nyumba ya Mrisho Mpoto, watu ukienda pale una njaa unapata kusaidiwa. Nyumba ya Mpoto kuna nyumba watu wanakaa ni bure pale. Usimhukumu mtu. Kila siku nasema tusigawiane pepo na moto, kama alivyokuwa yule msanii wa Singeli Dulla Makabila, mwanangu pita huku, pita huku. Usimhukumu mtu, usimhukumu mtu.
Sheikh Sharif Firdaus, mume wa wachawi, anamaliza kwa kusema hivi, usimhukumu mtu. Na hii imezungumza naye baada ya maneno kuwa mengi katika msiba wa mke wa Mrisho Mpoto. Nikaona nimuulize sasa, mmoja kati ya mtu ambaye alishiriki kwa ukaribu zaidi alikuwa ni Sheikh Sharif Firdaus. Kwa story tulizozungumza, usisite kuacha komenti yako tuweze kwenda sawa. Mimi niseme shukran.